Mtazamaji, walimu wanatarajiwa kwamba wameanza kurejea shuleni kwa ajili ya maandalizi ya kufunguliwa kwa shule baada ya amri hiyo kutolewa na Wizara ya Elimu na Tume ya Huduma za Walimu nchini TSC wiki jana. Hebu moja kwa moja tujiunge na mwanahabari wetu Kevin Ogutu akiwa Nyando Magharibi, Nyando Kisumu kule, akiwa anatujuza mengi zaidi kuhusiana na baadhi ya shule ambazo tayari zimepokea walimu wao. Kwako Kevin, hali ikoje katika haya maandalizi? Wengi hawakujua haswa wakirudi walimu watakuwa wanafanya nini kabla wanafunzi kujiunga nao. Hapo wanafanya nini?
Naam, asante sana kaka Lofty, na nipo hapa katika shule ya upili ya Ombaka katika eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu, na kwa sasa niko naye mwalimu mkuu Bwana Mumanyi ambaye tutakuwa nazungumza naye kuhusiana na wangapi wameweza kufika leo na wamekuwa na mkutano, wamekuwa wakijadili nini na kadhalika. Lakini kando na hiyo ni muhimu kusema kwamba eneo la Nyando ni baadhi ya maeneo katika nchi hii ya Kenya ambayo yaliathirika pakubwa na mafuriko. Na tukizungumzia shule hii ya Ombaka, basi hii ni mara yangu ya kwanza kutoka Januari kuweza kufika mahali nimesimama kwa sasa, kwa sababu kufikia tarehe 29 Januari mafuriko, maji kutoka katika ziwa Victoria yaliweza kufika katika shule hii na kusambaratisha shughuli ya masomo, na baadaye kukawa na kuzuka kwa virusi vya korona, na kwa hivyo masuala ya masomo katika shule hii yamekuwa na shida nyingi. Lakini kwa sasa kwa vile walimu tayari wanarudi katika mashule, kwa sasa mwalimu huu mkuu amekuwa katika mazungumzo na walimu wengine, lakini mandhari katika picha ambazo tunaweza ziona ni kwamba masomo hayawezi yakafanyika kwa sasa. Tuko na maji katika compound ya shule hii, na vile vile kuna nyasi ambayo imeweza kumea baada ya hizo siku nyingi, miezi mingi ambapo tumekuwa shule zimekuwa zimefungwa huku nchi hii ikiweza kukumbana na virusi vya korona. Lakini kuhusiana na swala nzima la matayarisho kabla ya shule kuweza kufunguliwa rasmi, wacha moja kwa moja niweze kuzungumza na mwalimu mkuu Bwana Mumanyi. Kwa swali la kwanza mwalimu, walimu wako wangapi ambao wameajiriwa hapa na kufikia leo ni wangapi ambao wameweza kuripoti?
Asante sana. Thank you, sir. We have a staff of 10 TSC teachers, and they are all reported back to school. In fact, before you came in, we were having our staff meeting, which is ongoing. And yeah.
Okay. Kumekuwa na shida ya mafuriko katika shule hii. Ulinieleza hapo awali kwamba Januari tarehe 29 maji iliweza kuwahamisha kutoka katika shule hii, na hiyo ilikuwa miezi miwili, mwezi mmoja kabla ya kuzuka kwa virusi vya korona. Hali imekuwaje na kwa sasa hali ya madarasa yako vipi?
Okay, the flooding situation started in late January, to be specific, on 29th of January, when the backflow from the lake, which is approximately 2 kilometers from our school, flooded the school at around 1 p.m. We were in classes, but we had to ask for permission from the County Director of Education to temporarily close the school so that we could seek an alternative place where we could take our learners to. So we found a place 2 kilometers away from here, next to Ombaka Primary School, called Ombaka Mennonite Church, where we relocated to on the 2nd of February. Up to this time, we have been operating from Ombaka Mennonite Church. Yes.
Talking about the infrastructure, this place has been marooned. What is this the situation? What's the condition of the classrooms?
The general infrastructure has been destroyed, and most of the buildings have cracks and cannot be habitable for the students to use and even as teachers. The borehole has been contaminated because of this perennial flooding. The toilets have all sunk, and the situation generally is pathetic.
Na tunapozungumzia matayarisho ya kufungua shule kwa sasa, hizi shida mnatarajia kwamba zitaweza kutatuliwa Kabla ya masomo kuweza kurejelewa kirasmi?
Well, the Ministry of Education, together with the Interministerial Committee on Flooding in Nyanza, visited our school last week, led by the able Regional Director of Education, to verify for themselves the condition of our school. And according to that committee, this school cannot function as a school as it is now. We have to relocate permanently because the flooding situation has been perennial. So we proposed to them that we move to Ombaka Primary School, where we have a piece of land that can be utilized to put up a new structure so that the school can permanently relocate there.
Na kuzungumzia swala la social distancing, idadi ya wanafunzi ambao mko nao na ile ambayo itahitajika katika darasa moja, mtaweza kuwafikia hayo ama mtahitaji madarasa zaidi?
For us here, if we remain in our current school, the social distancing will not be an issue because our classes, as you can see, are big enough, but the way they have been condemned, you cannot use them. We are in the process of discussing on how to put all these things in place, but we have been hampered because already our borehole is contaminated. The water can no longer be used. So even if we put up the piping for the taps and the whatevers, we might not be able to utilize this school as it is now. Now that we are moving to a new place, it will be a gigantic task to put in place all these measures in time for us to reopen schools next week.
Naam, asante sana Bwana Momanyi kwa wakati wako. Naam, Kaka Lofty, ndio taswira tulionayo hapa katika eneo la Nyando. Kumbuka kila shule ina stori yake, ina hadithi yake, na hapa katika shule ya upili ya Ombaka basi imekuwa shida ya mafuriko na baadaye kukawa na shida ya kuzuka kwa virusi vya korona. Kwa hivyo ni baadhi tu ya zile changamoto ambazo baadhi walimu na washikadau katika swala la elimu wanapitia, huku matayarisho ya kufungua shule rasmi ikiendelezwa na vitengo mbalimbali vya serikali. Kwako studio, Lofty Matambo.
Shukran sana mwenzangu Ogutu Kevin kwa taarifa hiyo, japo ya kusikitisha. Tunaomba kwamba mambo yatakuwa shwari. Tukisalia katika swala lilo hilo na kuvusha moja kwa moja hadi Eldoret ambapo tunajiunga na mwanahabari mwenza barubaru Elvis Kosgei pia kuangazia maandalizi yako namna gani. Elvis, je, ni shule ngapi ambazo labda umeshuhudia kwamba walimu wamerudi na wanajiandaa vipi kuwakaribisha wanafunzi iwapo litatangazwa hilo? Kwako.
Naam, Lofty, kusema la haki, tumezunguka baadhi ya shule hasa katika kaunti ya Uasin Gishu, zikiwemo shule za binafsi pamoja na zile shule za umma, na utapata kwamba shughuli ni chache mno, manake milango nje imefungwa, ikionekana kwamba endapo kuna mikutano ambayo inafanyika kwa faragha, mikutano ambayo inaonyesha kwamba wanazingatia yale matakwa ambayo yalitakikana hasa na ile Wizara ya Elimu. Ndiposa nimekita kambi hapa katika mojawapo ya shule hapa mjini Eldoret ambayo ni shule ya msingi ya Hill School, na kama unavyoona hawa ni baadhi wa walimu tu ambao wamekuwa na kikao hivi sasa na mkuu wa shule ambaye ni Bwana Esbon Ngaira, na wamekuwa wakijadili labda ni mikakati gani ambayo itawekwa, itazingatiwa kwamba walimu walitakikaniwa warejee wiki hii. Hii ikiwa tu ni baadhi ya mapendekezo ambayo yalitolewa na waziri wa elimu ambaye ni Profesa George Magoha. Kwa hiyo unaona walimu baadhi yao wako kwenye gwaride labda kutathmini hasa ni mikakati gani watazingatia ili kuhakikisha kwamba endapo wanafunzi basi watarejea shuleni, basi ni masuala yapi ambayo yatakuwa yanapewa kipaumbele. Acha nimzungumze na mkuu wa shule aniambie kwenye mkutano wenyewe, mkutano ulikuwa unahusiana na nini, na je, idadi ya shule hii ni vipi, na endapo wanafunzi watarejea basi wamejipanga kivipi?
Asante sana Bwana Elvis Koskei. Hapa ni shule ya msingi ya Hill School ambapo tulipata mwito tuje shule siku ya leo, na walimu wangu wote wamekuwa hapa shuleni na tumekuwa na mkutano, tumekuwa na maombi asubuhi na tukawa na mkutano kujadili mikakati ambayo tutafanya ili tuhakikishe kwamba wanafunzi watakaporejea mambo yawe murwa. Kwa hivyo mkutano wetu tumejadili jinsi ya kujipanga, tuwe na usafi kwa shule, dawati tuone zitakosekana ngapi. Tumekuwa na madarasa hapa ambayo yako yakitumika tumeyatayarisha, Na pia records za walimu, professional documents, walimu watengeneze kwa matayarisho, ili wakati tapata siku ya ufunguzi wa shule vizuri, tuje na tuanze kazi. Yeah.
Naam, kwenye baadhi ya mikakati, je, tungependa kujua labda idadi ya wanafunzi katika shule hii ni gani, na endapo patakuwa na madarasa, je, mtahakikisha vipi kwamba katika kila darasa labda yale masafa yanazingatiwa, yale tunaita social distancing?
Hapa tuna changamoto kwa sababu idadi ya wanafunzi kwa shule hii kwa ujumla ni 1441. Na ikiwa serikali itasema shule yote ifungue, basi hapo tutakuwa na changamoto. Lakini ikiwa ni darasa la 8 tu, madarasa yale ambayo tunayo yanaweza yakatosha. Tukipanga watoto wawe 15 au 20 kwa darasa, hapa hatuna shida. Lakini ikiwa shule yote kwa ujumla, hapo ni changamoto.
Naam, wanafunzi wamekuwa nje kwa takriban miezi 6 na inabainika kwamba kwa namna moja ama nyingine masuala ya silabasi imesalia nyuma. Je, ni mikakati gani ambayo mmekuwa mkiweka ili kuhakikisha kwamba hata kama wanafunzi wapo nje basi wanaendelea kufuatilia, labda wasisalie nyuma, hasa kwenye masuala yanayofungamanishwa na silabasi?
Katika harakati za kukuru kakara kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu angalau wanapata masomo, wasikae tu kule nyumbani wapotelee kwa vitu tofauti. Sisi kama walimu tulijipanga na tukaongea na wazazi wetu, tukafungua WhatsApp groups. Tumekuwa tukitafuta maswali, mitihani tukiwatumia na wanafanya, wanajadiliana, tunawapatia majibu, wanatumia mwalimu wa darasa na tunakaa tunajadiliana tuone vile wanaendelea. Kwa hivyo tumejaribu tangu mwezi wa 3, wa 4 hadi sasa tumekuwa tukifanya hivyo. Hii imekuwa tu ni njia moja ya kufanya wanafunzi waache kuzunguka zunguka huko, kwa sababu mara nyingi tunajua wanafunzi wakiwa nyumbani wanajipatia safari, shughuli, naenda tembelea nyanya, naenda kuona nani. Kwa hivyo tulijaribu kukatisha mbinu kama hizo kwa kuwapatia kazi kila wakati, tunawapa kazi kila wakati. Kwa juma tunawapatia kazi mara pili au mara tatu juma, kazi ambayo tunajua itachukua muda, itawachukua muda. Kwa hivyo tumekuwa na mbinu kama hizo.
Mwisho kabisa, Bwana Ngaira, je, wito wako kwa wazazi, wanafunzi, Wizara ya Elimu, na unafikiria kwamba una pendekezo lipi ambalo unaona kwamba endapo Wizara ya Elimu itazingatia basi itakurahisishia kazi wewe kama mkuu wa shule?
Ikiwa Wizara ya Elimu itaunga mkono na ipeana support, usaidizi kwa shule, nina imani ya kwamba kazi itakuwa rahisi, kwa sababu ikiwa kama ni kupata vitu kama water points, kuongeza madawati, nina imani ya kwamba wakituunga mkono tupate usaidizi, kazi haitakuwa ngumu upande wetu, kwa sababu tumejaribu kadri ya uwezo wetu, mambo machache yale ambayo tunaweza bila kuhusisha au tumeshafanya. Kwa hivyo tunaomba waone msaada wote ambao wanaweza peana ili shule zijipange, na nina imani chini ya board tutafanya kazi ambapo wakija baadaye kuangalia wataona shule zimefanya kazi nzuri. Yeah.
Wito wako kwa wanafunzi na wazazi wao?
Wanafunzi wawe tayari, wakiambiwa waje wasikuwe na uoga, kwa sababu serikali ikipanga, sisi walimu tayari tumefika. Hata vile unaona hivi walimu wote wako, tuko tayari, na wakati wanafunzi wanakuja kwa mikono ya walimu, na nina imani tutasaidiana na tutafaulu.
Asante sana Matambo. Huyo ni Bwana Hesbon Ngaira akidadavua ni mikakati gani imewekwa kuhakikisha kwamba endapo wanafunzi watarejea basi shule ikuwe imejipanga tayari. Hata hivyo, ametaka wadau wanaohusika hasa kwenye Wizara ya Elimu waweze kuwatilia pondo ili waweze kufanikisha shughuli nzima, maanake wanasema kwamba si kazi rahisi, lakini endapo patakuwa na ile mikakati madhubuti basi itasaidia pakubwa katika kurahisisha kazi, hasa ikizingatiwa kwamba hii ni shule ya msingi na huenda idadi ya wanafunzi ni wengi kuliko kiasi. Kwa hiyo itabidi kwamba kuna mambo fulani yatakuwa yameongezwa ili kufaulisha mchakato mzima. Toka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, naurejeshea pale studioni.
Asante Elvis kwa taarifa hiyo. Kutiliwa pondo muhimu sana, wanasema kinga na kinga ndipo moto huwaka hata katika masuala haya ya